Hakika wewe ni Mungu uliye hai. Hakika ni Mungu usio na ubaguzi. Wewe ni mfalme. Unatupenda na hata ambao hatustahili mbele ya wanadamu wengine, lakini bado unatuketisha, bado unatupenda, bado unatutia nguvu katika magumu yote, unatuwezesha katika changamoto zote. Japo akili zetu zimefika mwisho, lakini Kristo Yesu unakuja kutuvusha, unakuja kutuwezesha, unakuja kutufariji katika changamoto zetu zote, katika shida zetu zote. Tunakuona wewe Bwana umesimama ukipunga mkono wa furaha. Tunakuona Bwana ukipunga mkono wenye nguvu katika magonjwa yote. Tunakuona Bwana, hakika ndiwe wastahili kuabudiwa, hakika ndiwe wastahili kusujudiwa, hakika ndiwe uliyebeba msalaba kwa kishindo na ukafufuka na uhai wetu, ukafufuka na afya zetu, ukafufuka na kila jambo jema. Kristo Yesu, twakutukuza, twakuabudu. Tunasogea mbele zako, tuna kiu ya kulifahamu neno lako na lituweke huru. Fungua masikio ya ndani ya kwetu tupate kusikia, sio kusikia tu, tupate kuelewa, sio kuelewa tu, tuyatendee kazi. Kristo Yesu, simama kwa kila mmoja mmoja, simama kwa kila mmoja mmoja, uzungumze naye kwa lugha ya upole, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiomba nikiamini, amina. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda milele. Amina. Somo letu ambalo tulilianza siku ya jana ilikuwa inasema njia ya kufanya kutusaidia ili dhambi tuishinde katika maisha. Njia ya kufanya au kutusaidia ili dhambi tuishinde katika maisha. Njia moja tulijifunza jana, leo nataka tusogee mbele tujifunze jambo lingine ambalo litatuwezesha tuzidi kutunza utakatifu wa Bwana, tuzidi kutunza wokovu wa Bwana ambao ameshakwisha kuachilia katika mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu kuna amani, ndani ya mioyo yetu kuna uzima, ndani ya maisha yetu tunaona furaha, lakini hiyo furaha tunataka tuitunze kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisema dhambi ni tendo au hisia au wazo lolote linalotengana na amri za Mungu. Dhambi ni tendo au hisia au wazo lolote linalotengana na amri za Mungu. Kristo apewe sifa. Haleluya. Tulisoma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14, mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 hadi mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kristo apewe sifa. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kumbe dhambi inapitia kwenye tendo na pia katika kuwaza. Kristo apewe sifa. Haleluya. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kristo apewe sifa. Haleluya. Mstari ambao umebakia utaimalizia wewe mwenyewe. Kristo apewe sifa. Na pia tukasema dhambi ni uasi. Kristo apewe sifa. Njia ambayo nataka tujifunze kiundani zaidi siku ya leo. Kristo apewe sifa. Njia ya pili ambayo itatusaidia dhambi tuishinde katika njia zetu, katika maisha yetu. Njia ya pili nasema Tujijengee mazoea ya kusoma neno la Mungu. Tujijengee mazoea ya kusoma neno la Mungu. Tujijengee mazoea ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu halipatikani kwenye story. Neno la Mungu linapatikana kwenye Biblia. Kristo apewe sifa. Neno la Mungu linapatikana kwenye Biblia. Kristo apewe sifa. Kama ni mvivu wa kusoma Biblia, shetani atakuburuza wakati wote. Shetani atakutumia jinsi apendavyo kwa wakati wowote. Kristo apewe sifa. Haleluya. Jijengee mazoea ya kusoma neno la Mungu. Kristo apewe sifa. Soma waraka wa Luka sura ya 4. Luka mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, naye Yesu, hii ni habari ya Yesu alipokuwa amepandishwa nyikani kwenda kujaribiwa na shetani. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Kristo apewe sifa. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kristo apewe sifa. Hapa shetani alijua Yesu amekaa siku 40 nyikani na hajala kitu chochote. Bwana asifiwe. Amejua amekaa nyikani siku 40 hajala kitu chochote. Sikiliza pointi ambayo amekuja nayo shetani. Basi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Kristo apewe sifa. Yesu amekaa siku 40 nyikani hajala kitu. Afu shetani anamtokea anamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, ligeuze jiwe hili liwe mkate. Sikiliza majibu ya Yesu aliyoyajibu. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kristo apewe sifa. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Yesu alijua neno la Mungu. Ndani ya moyo wake Bwana Yesu Kristo lilikuwemo neno la Mungu. Ndio maana anasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Kristo apewe sifa. Maana yake shetani alijua kwamba kupitia udhaifu wa njaa huu nikimshawishi akianguka atakuwa amepoteza utakatifu wa Mungu, nitakuwa nimeshamkamata. Kristo apewe sifa. Lakini shetani, Yesu akaja akasemaje? Imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate. Maana yake Yesu ndani yake lilikuwemo neno la Mungu. Kristo apewe sifa. Lilikuwemo neno la Mungu. Shetani alivyoshindwa jaribu hilo hakuishia hapo, akaendelea kumtafuta. Kristo apewe sifa. Ukisoma mstari wa 5 inasema, Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Kristo apewe sifa. Yesu alipomshinda shetani katika jaribu la kwanza, shetani akasema, umenishinda hapa, lakini nakupeleka sehemu nyingine. Akampandisha juu ya miliki kwa dakika moja, akamwonyesha miliki ya ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Kristo apewe sifa. Shetani amempandisha Yesu juu ya dunia, akamwonyesha mambo yaliyo duniani na fahari yake yote. Anasema, ukinisujudia nitakupa vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia, maana ninampa kila nimpendaye. Kristo apewe sifa. Sikiliza pointi ya Yesu ambayo alimjibu. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kristo apewe sifa. Umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hilo neno alilitoa katika Biblia. Maana yake naye Yesu maneno ya Mungu yapo ndani yake. Ndio maana hata shetani alivyokuwa anamshinda, alimshinda kwa neno. Kristo apewe sifa. Alimshinda kwa neno. Neno likikaa ndani yako litakuongoza kila njia ambayo unaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akamwongoza mpaka Yerusalemu. Shetani huyu anamuongoza Yesu mpaka Yerusalemu. Akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Shetani kamchukua Yesu, kampeleka Yerusalemu, kampandisha juu ya kinara. Kristo apewe sifa. Maana yake sehemu hiyo ambayo alipelekwa Yesu ni sehemu ambayo imeinuka, alafu kitazama chini pana umbali. Shetani anasema, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, Mungu atawaagiza malaika wake wakushike mkono usijikwae. Kristo apewe sifa. Haleluya. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia. Sikiliza, kwa maana imeandikwa. Shetani kumbe naye anaijua Biblia vilivyo. Kwa mujibu wa mstari wa 10 anasema kwa maana imeandikwa. Wapi? Kwenye Biblia. Maana yake na shetani unavyosoma Biblia naye ndivyo hivyo anavyoisoma. Unavyofanya bidii kuisoma Biblia ndivyo naye anavyoisoma kwa bidii. Naye anakuja kwa Yesu kwamba imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kristo apewe sifa. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kristo apewe sifa. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani anamjaribu Yesu kwa neno ambalo lipo kwenye Biblia. Manake anamjaribu Yesu ili aende kinyume na neno la Bwana. Akienda kinyume na neno la Bwana, manake dhambi imeshamtawala. Lakini Yesu naye neno lake lilikaa ndani yake, akasema, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Basi alipomaliza kila jaribu, katika majaribu yote ya mangapi? Matatu, alimwacha. Baada ya nini? Yesu kumshinda shetani kwa neno. Kristo apewe sifa. Na mwisho inasema akamwacha akaenda zake kwa muda. Maana yake shetani hajakubali kushindwa. Hajakubali kushindwa, amemwacha kwa muda ili naye huko akajipange, akaje na nondo zingine za kumjaribu Yesu. Kristo apewe sifa. Hatujui saizi tumemshinda shetani na Yesu tumemwomba msamaha, ametusamehe, na shetani tumeshamfukuza, lakini shetani hajakimbia hatua mbele, yupo hatua tatu mbele yako. Ameondoka kwa muda, anaenda kujipanga tena, arudi mbele zako, alete vishawishi kwa kutumia Biblia ili akukamate katika majaribu ya kukujaribu. Kristo apewe sifa. Lakini Yesu anasema alimwacha kwa muda. Manake shetani alienda kutafuta mbinu zingine za kumkamatia ili tu dhambi ingie ndani yake. Kristo apewe sifa. Haleluya. Mathayo Mtakatifu sura ya 4. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kristo apewe sifa. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani. Ukisoma Luka 4 mstari wa 13 inasemaje? Shetani akamwacha kwa muda tu kitambo. Kristo apewe sifa. Na huku Mathayo 4 mstari wa 10 inasemaje? Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kristo apewe sifa. Neno la Mungu ni ulinzi wako. Neno la Mungu ukiliweka ndani ya moyo wako ni ulinzi ndani ya maisha yako. Popote pale utakapokwenda, neno litakuongoza, neno litakulinda, neno litakubadilisha mahala popote unapokwenda. Haijalishi shetani amekutegea sehemu gani, lakini neno ndani yako litatoa sauti. Neno litakulinda, neno litakuongoza katika sehemu yeyote ambayo unaipitia. Kristo apewe sifa. Haleluya. Yesu alimshinda shetani kwa neno, naye shetani alimjaribu Yesu kwa neno. Kristo apewe sifa. Jijengee mazoea ya kusoma neno la Mungu. Ukisoma Zaburi 19 mstari wa 8 hadi mstari wa 15 inasema, Zaburi 119 mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Zaburi 119 mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kijana ataisafisha njia yake kwa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni ulinzi. Neno la Mungu ni ukombozi katika majaribu. Neno la Mungu ni taa huko uendako. Ni maana maandiko yanasema akilifuata neno lako kwa moyo wangu wote, nimekutafuta usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako yote. Maagizo ya Mungu yapo ndani ya Biblia. Kristo apewe sifa. Maandiko ya Mungu yapo ndani ya Biblia. Lazima utafute Biblia uisome, na ukishaisoma, ukishaielewa, na hilo neno uliweke ndani ya moyo wako, na ukishaliweka ndani ya moyo wako litakuongoza mahala popote. Kumbuka Yesu alimshinda shetani kwa neno. Maana yake naye Yesu neno la Mungu likiwepo ndani yake. Kristo apewe sifa. Na ukisoma hiyo Luka mstari wa 13 inasemaje? Shetani alimwacha kwa muda. Maana yake baada ya kushindwa kwa kitambo kile, aliondoka hatua kadhaa mbele ya Yesu ili akajipange aje tena mbele za Yesu. Kristo apewe sifa. Waswahili anasema aje na kiki zingine. Kristo apewe sifa. Haleluya. Ukisoma Mithali 6 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Mithali 6 mstari wa 20 na mstari wa 24. Mithali sura ya 6 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, uendapo yatakuongoza. Kristo apewe sifa. Ulalapo yatakulinda. Aha. Kumbe neno la Mungu likikaa ndani yako ni ulinzi. Kristo apewe sifa. Hatujui katika hatua zetu ambazo tunazikanyaga neno linasimamia sehemu gani. Kumbuka neno mahali popote utakapokwenda linakulinda kwa mujibu wa mstari huu. Manake ulalapo neno linakufunika. Unapoketi mahala popote neno linakutangulia kabla wewe hujafika. Kristo apewe sifa. Katika shughuli zako zote ukilituma neno, neno linatangulia kabla ya wewe hujafika. Ndio maana asubuhi wakati unaamka uliomba, haukuwa na uhakika kwamba saa 6 mchana utafika. Kristo apewe sifa. Ndio maana hata kabla hujala chakula, hicho chakula ulikiombea, maana yake haukuwa na uhakika kwamba hiki chakula je, kipo salama, hakina sumu, hakina madhara yeyote nikikiweka katika mwili wangu. Ndio maana ulikiombea, ulilituma neno kabla ya kukitia hicho chakula tumboni mwako. Kristo apewe sifa. Neno la Bwana ni ulinzi, linatulinda tuamkapo, tuendapo kokote, neno linatutangulia. Tulalapo, neno linatutangulia. Kristo apewe sifa. Yatazungumza nawe uendapo, yatakuongoza. Pointi ya kwanza. Ulalapo yatakulinda. Pointi ya pili. Na uamkapo yatazungumza nawe. Kristo apewe sifa. Maana yake ni kwamba pindi tunapoamka neno linaleta taarifa jinsi ya kuenenda siku hiyo. Kristo apewe sifa. Haleluya. Katika safari zako, ndio maana muda mwingine unaota ndoto. Ile sio ndoto, ni neno la Bwana anazungumza nawe juu ya safari ambayo unaiendea. Kwa lazima ndoto ikikuletea taarifa, lazima nawe neno utume kwa ajili ya tafsiri ya ndoto ile. Kristo apewe sifa. Haleluya. Neno linaongea. Neno linakulinda. Neno ni taa. Kristo apewe sifa. Haleluya. Popote utakapokwenda, neno la Bwana lipo mbele yako. Popote utakapoketi, neno limeshatangulia. Chochote utakachokinena kiwe kibaya, neno limeshakutangulia mbele zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka, shetani alimwacha kwa muda Yesu ili akajipange Aje tena kumjaribu. Na lengo kuu la shetani kumjaribu Yesu, atende tena dhambi kama alivyomdanganya Hawa na Adamu bustani ya Edeni. Dhambi ilipitia kwa mlango wa macho, dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa Yesu akaja kumshawishi kwa neno, lakini Yesu alimshinda. Kristo apewe sifa. Kwa kumbe na sisi wenyewe hapa tukilishika neno, neno litatushindia. Kristo apewe sifa. Neno litatushindia katika majaribu ya dhambi. Kristo apewe sifa. Neno likikaa ndani yako litakukemea kabla ya kutenda tendo lolote. Kabla hujasema, neno litakufumba kinywa. Kabla hujafanya tendo lolote, ndani yako utasikia kengele inagonga. Na hiyo kengele ukisikiliza vizuri, ni kengele ya maonyo. Ni kengele ya kukutahadharisha katika jambo hilo ambalo unaenda kulifanya. Na jambo hilo ukiona kengele inagonga ndani yako, jua hilo jambo ni mbaya mbele za Bwana, halimpendezi. Na ukishalitenda neno linanyamaza. Kwa sababu gani? Utukufu wa Mungu umeshaondoka ndani yako. Na utukufu ukiondoka ndani yako, kitu gani kinafuata? Shetani anakutawala. Shetani anakumiliki. Haijalishi wewe ni mtumishi, wewe ni ngokoma. Kila mmoja anajaribiwa kwa nafsi ya kwake. Kila mmoja ana udhaifu wa kwake. Kwa hiyo ukijitahidi kusoma neno, neno litakuwezesha wapi usimamie, nini cha kuongea, nini cha kufanya, neno litakutetea. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tumefika mwisho wa ibada. Simama mahali hapo ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwaminifu, muweza wa yote, asante kwa neno lako, asante kwa haya, asante kwa kutukumbusha, asante kwa kutujenga. Tumejua, tumefahamu kwamba neno lako ndilo kila kitu, ndio kila kitu katika maisha yetu, ndio kila kitu katika njia zetu. Twakusihi e Bwana, tupe neema ya kung'ang'ania kulisoma neno lako. Tupe neema ya kuling'ang'ania kulisoma neno lako, maana tukisoma neno shetani hatatugusa. Tukisoma neno katika njia zetu ulinzi upo. Tukisoma neno katika mambo yetu uzima upo. Kristo Yesu uliye hai, tuwezeshe kwa kila mmoja, kwa kila mtu alivyoelewa. Kristo Yesu kamjalie neema hiyo, kamjalie uwezo huo, ukazidi kumfundisha kila wakati kwa makusudi yako, kwa mapenzi yako, na hilo neno lisitoke kamwe, liwe ndani ya moyo wake, mahala popote anapokwenda, liwe taa limuongoze katika njia zake zote. Baba Mungu, utukufu na heshima twakurudishia wewe, muweza wa yote. Hatuna sadaka ya kutoa mbele zako, bali mioyo yetu ikushangilie wewe, ikutukuze wewe, ikuabudu wewe siku zote za maisha yetu. Amen.